Sema mengi ameshaongea wenzangu, ila naomba kitu kimoja tu, TFF waangalie wale wanapokosea wapi. Waache mpira uchezwe, waache ujanja ujanja, wasitake kupanga matokeo. Tunaumia sisi tunakuja hapa hivi. Mpira sio kuongeza dakika 4 wakati mpira mingine wanaongeza dakika 100 na tunaona makosa yanayofanyika ndani, watu wanadondoka dondoka ovyo. Kila kitu unaona bana. Kwa hiyo waache mpira uchezwe, wasilete ujanja ujanja kutupangia matokeo, sisi tunaumia. Na kama asipojirekebisha timu ya taifa, sisi kama Yanga hatutasupport kamwe. Yaani tutaweka mgawanyiko ule ule. Ule ule mgawanyiko. Tunajihamasisha sisi Yanga kama Yanga, watakuja Simba tunywe na TFF hapa ndani. Sisi hela zetu tutalia matolo kule. Nimemaliza.
7 days in the week, 7 days in the week, 7 days in the week, 7 days.
Mnamaanisha nini?
Tunamaanisha hivi, tunaongea Kiingereza kwa sababu sisi wa kimataifa, afu tukiongea how many days in the week, kwenye wiki kuna siku 7 ndo tulizipiga jana 7.
Au mnadai mnamaanisha nini? Tuko uwanjani hapa.
Si ndo wanaume.
Ambacho amekifanya Yanga ndani.
Mimi naona ulichokifanya utopolo tu, hamna chochote. Kubebwa wamebebwa wao, alafu wanalalamika wao.
Azam anawasubiri, nendeni nyumbani.
Mimi sielewi maana yao.
Azam anawasubiri kule.
Refa kapeta pale, faulo kibao.
Anawasubiri kule, nendeni Chamazi.
Kapeta. Wao walitaka Yanga ongezwe dakika ngapi?
Chamazi, Azam anawasubiri kule.
Mchezo umechezwa vizuri.
Oya baba.
Summarize kwanza alafu mimi nifanye finish.
Kama kawaida, unadhani mwenyewe umekiona kwamba sisi tuliwaambia hapa Simba inafungwa, tulikuwa tunapisha uchaguzi tu ili mambo yawe shwari, lakini tunaambia mitano tena Magufuli karudi madarakani na mnyama tena anachukua ubingwa kama kawaida. Sisi tuna miaka 5 mbele ya kuchukua ubingwa wetu, alafu tuambie tu, ndio maana bwana sisi jana tumeshinda goli 7 ugenini, goli 7 ugenini. Leo yeye yuko nyumbani, kilichomkuta mwenyewe umekiona. Hiyo ni taarifa kwamba sisi ni wa kimataifa, afu sisi ndio mabingwa, hakuna mtu wa kutuzuia.
Umesikia unachosema?
Yeah.
Mlileta ngebe kwa Prison, wao wakafanya yao, ninyi mkachezea. Mkaleta ngebe kwa Mtibwa, sasa mmeleta ngebe hapa afu mtakutana nao.
Yeah. Sisi naambia vipi? Hakuna cha ngebe, hakuna cha nini. Utopolo kama utopolo utabaki kwa utopolo, na utopolo ni mbovu tu. Na ili kudhihirisha kwamba utopolo mbovu, ndio maana leo kacheza matipu. Mwenyewe umeona. Hii game ilikuwa ya Mungu, anashinda yeye. Sema ya Mungu tu. Si umeelewa sijui. Kwa hiyo sisi ndio mabingwa na hakuna wa kutuzuia, na hii tola tu. Sisi leo na mwanangu hapa Kasuku tulileta mahali kwamba kuna harusi tarehe 25. Azam anachukua jiko hapa. Azam anachukua jiko tarehe 25. Sio tuleta mahali imefika, tunamshukuru Mungu. Tarehe 25 Utopolo anaenda mbilini.
Na si ndo washinda kwenye jambo lazima tuwepo.
Kadi za harusi hapa, tuna kadi za harusi.
Kabla ya yote kwanza naitwa Abdudu Dikasuku, watu wanapenda kuniita mzalamu wa Simba. Sawa sawa. Huu ni mpira. Mpira unajulikana. Yaani maisha ya utopolo kama mbu. Siku tatu tu wanaanguka wanakufa. Umeona? Utopolo tangu aanze ligi hii hajawahi kumfunga mtu 2-0. Ushindi wake 2-1, 1-0. Sasa haya si maisha ya matumaini, kula mbaazi. Umeona? Kosti ile inajulikana, itifaki imezingatiwa. GSM mdhamini, tumeona. Mpira kapiga Kosti, jezi zimekuja saa 9:30. Mpira kapiga Kosti, yeye kashinda. Hatuna nini. Ndio maana jana tukawadhihirishia kwamba huyu Kosti basi atakuwa mwepesi kuliko Mbeya City. Sisi tumemtia 7. Na ile 7 sio chochote. Goli 7 ile ni salamu kwamba tunakwenda kimataifa. Sawa sawa. Kwenye kimataifa tunakwenda kwa ajili ya kushinda goli nyingi. Kawaida sisi tukikutana na watu tunaenda ugenini tukishinda kidogo, akija mtu hapa anakula nyingi. Yaani Wanyakyusa wanasema kunu ko kukaja, kuisa ni miena kubuja kitali. Yaani hapa sisi nyumbani au wa kimataifa wakija hapa wanakuja na nguo zao, lakini wakiondoka wanaondoka hawana nguo. Umeona? Hii ndio Simba. Kwa hiyo wala hatuna shida sisi. Niliwahi kusema kila siku nasema Yanga anatema bungo achelewi, hatuna wasiwasi naye. Kutema bungo achelewi. Yanga leo hivi na nakuhakikishia tarehe 25 Yanga ya mwezi huu, we utopolo ya mwezi huu, Yanga ushindi wake kwa Azam unakuwa ni suluhu tu. Simba akashajeruhiwa. Sawa sawa. Kwenye matokeo yale sisi ya Yanga kutoa sare, sie kwetu ni maumivu makubwa. Walioshangilia walishangilia kwamba Unyango kachukua jiko mzee, lakini kapata mtoto. Kwa hao wao wanasema we mwanamume mzee, lakini kapata mtoto. Kwa hiyo tunawahakikishia Yanga kwenye historia yote ile kumfunga Azam ni ushindi wake draw.
Jumatano tutakuwa pamoja, atapasuka na mtu tafute. Yanga atapasuka. Akishapasuka sisi tunashinda mechi yetu, tunakaa, yeye atarudi sehemu yake aliyoizoea. Mashabiki wa Yanga hawajawahi hata siku moja kukaa uwanjani wanashangilia. Siku zote wakikaa wanaangalia mpira mkono uko shavuni. Kwa hiyo hiyo ndio ilivyo. Kwa hiyo huko walipokuwepo kwenye utopolo wahame. Starehe iko Simba huku. Kwa hiyo tunawakaribisha waje huku na kimataifa watuombee, kwa sababu ili kombe hawapati. Ili kombe hawatapata. Sasa kama hawapati ili kombe, sasa watuombee sema kimataifa tufanye vizuri ili ziende timu mbili. Umeelewa? Watuombee tufanye vizuri ili tunanio. Sawa sawa. Haya, asante sana.